Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu alia.
Aye, oh,
Leo naomba nipe dakika 2 tu, dakika 2. Nataka nikufundishe maana ya kumpenda Mungu maana yake nini?
oh, My name is Sharon, you can call my name.
Maana ya kumpenda Mungu maana yake nini?
Call on me and I will come.
Oh, nisikilize. Kumpenda Mungu sio kuongea tu, sio kutangaza na kuwa eti mimi nampenda Mungu.
Call my name and I will appear. Beckon on me to come.
Huko sio kumpenda Mungu.
Take me to your chamber. Call my name and I will come.
Watu wengi wanahisi kuwa kumpenda Mungu, kusema mtu anampenda Mungu ni kwa sababu anajua kuongea sana, anajua kupangilia maneno yanayomhusu Mungu, kwamba ndo anampenda Mungu.
Call my name and I will come. Oh, oh, Adulam, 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 the place of making.
No, nikupe mfano, hata kwenye ndoa mwanaume akiishia kusema kuwa mimi nampenda mke wangu, akiishia kutangaza ya kuwa nampenda mke wangu, alafu aonyeshi matendo ya kuwa anampenda mke wake, huyo ni mwongo, ni mnafiki.
Adulam, carry me there, take me there, carry me there, take me there, take me there. Oh, Adulam, yeah, Adulam.
Huyo ni mnafiki. Maanake ili tuone kuwa mwanaume anampenda mke wake, hataishia tu kuongea, hataishia tu kusema mimi nampenda mke wangu.
That secret place, that's where I want to be. Oh, Adulam, I,
Tunahitaji kuona matendo akionyesha ya upendo kwa mke wake. So kuna watu ambao wanajua kuropoka, wanajua kuongea sana, ya mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, lakini hawafanani.
oh, Dummy,
Lakini Mungu akiwatazama anaona hakuna upendo wote walionao kwa Mungu.
dummy, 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 Wadodumi, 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 oh, Wadodumi, Wadodumi, oh, Wadodumi.
Bwana pewe sifa. Kumpenda Mungu sio kuishia tu kuongea, sio kuongea tu kwa mimi nampenda Mungu kwa ndo. No, nisikilize. Bible inasema hivi, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 3.
Call my name, call my name, oh, to your secret place, Jesus.
Huku ndiko kumpenda Mungu. Yaani kama una kigezo hiki, kama una kigezo, wewe haumpendi Mungu.
Right where you please, right where you please.
Na usitudanganye tunampenda Mungu wakati hauna kigezo hiki. Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Elekazupa. Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
Where men are made, where men are changed, where men are changed.
Ehe. Kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake. Ehe. Kumpenda Mungu ni kushika amri za Bwana. Yaani kama unaishia tu kusema mimi nampenda Mungu, alafu haujashika mapenzi ya Mungu, haujashika amri za Mungu, unazikiuka amri za Mungu, unafanya uhuni, unafanya zinaa,
That secret place, take me there, take me there.
hata kama ungekuwa unashinda kanisani, hata kama ungekuwa unalala madhabahuni, lakini kama hujashika amri za Bwana, kama hujaacha dhambi, wewe haumpendi Mungu.
That secret place, take me there, take me there, take
Wala usitudanganye eti nampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kuimba, sio kuishia kuimba kwa mimi nampenda Bwana, nampenda. Hakuna kitu kama wewe, ni unafiki.
My name is Sharon, you can call my name.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Call on me and I will come.
Kumpenda Mungu ni kuzishika kwanza amri zake.
Call my name and I will appear.
Kumpenda Mungu ni kuacha uhuni, ni kuacha dhambi, ni kuacha umalaya.
Beckon on me to come. Take me to your chamber. Call my name and I will come.
Paruto sikapa.
Call my name and I will come.
Kumpenda Mungu ni kuacha kila aina ya takataka na kuamua kuishi maisha yaliyonyoka na kuamua kuishi maisha ya matakatifu.
Oh, oh, Adulam, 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 the place of making.
Bwana apewe sifa. Biblia imesema kwamba hakuna chochote kitakachokufanya ufike mbinguni au umwone Mungu isipokuwa ni kitu kinaitwa utakatifu.
Adulam, carry me there, take me there, carry me there, take me there, take me there.
Maana hata kama ungekuwa na sauti kama yani, hata kama ungekuwa ukiimba mpaka nje wanapiga makofi, lakini kama ndani yako hauna utakatifu, na utakatifu unaanzia kwenye kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Oh, Adulam, Adulam, that secret place, that's where I want to be. Oh, Adulam,
Hauwezi kuishi maisha matakatifu ikiwa hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia Isaya sura ile ya 29 na mstari wa 13 anasema hivi, Bwana akanena, kwa kuwa akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Dummy, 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 dummy. Wadodumi, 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 oh, wadodumi, wadodumi, oh, wadodumi.
Watu wanajua kuongea sana, watu wanajua kujitia moyo ya kuwa wanampenda Mungu, wanamheshimu Mungu, lakini Mungu anasema hivi, watu hao wananiheshimu tu kwa vinywa vyao, wanatamka tamka tu kuwa wananipenda, lakini vinaishia tu kwenye midomo, lakini ndani yao hawanipendi.
Call my name, call my name, oh, to your secret place, Jesus. Right where you please, right where you please.
Ndani yao hawana ushirika wote na Mungu. Ndani yao wanafanya uhuni wa kila aina. So kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Kumpenda Mungu ni kuacha dhambi. Kumpenda Mungu ni kuishi maisha yaliyonyoka. Kumpenda Mungu ni kuacha zinaa. Kumpenda Mungu ni kuacha uchafu na takataka zote. My friend, kama hujaokoka mpaka leo, yaani kama hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi, uko hatarini. Hata sikutii moyo, upo hatarini. Kama bado hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, my friend, upo hatarini. Okoka ndugu yangu, okoka, okoka tu. Amua kuokoka, omba kuokoka. Kuokoka sio kazi, sio kazi kubwa, ni kusema tu Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unasamehewa hapo hapo, dhambi zote unasamehewa. My friend, wajanja wapo kwa Yesu, wajanja hapo kwenye dhambi, wajanja hapo kwenye bangi, wajanja hawapo kwenye kutongoza tongoza ovyo ovyo, wajanja hawapo kwenye umaraya, wajanja hawapo kwenye kufanya zinaa kila wakati. Wajanja wapo kwa Yesu, wameacha dhambi na kumkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao. God bless you. My name is Evangelist Fanuel Gabriel Ferdinand. Namba yangu ya simu ni 0625 82 55 03. Mungu akubariki sana. Amen.